Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bana ni sehemu pekee ambayo wewe itaweza kukufanya uweze kupata update zile ambazo ni za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, sikwambie mtu, DiamondPlatnumz ni moja kati ya watu ambao wameendelea kube the great, yani wameendelea kuwa wakubwa sana, wameendelea kuwa big famous kwa sababu ya vile vitu ambavyo wameendelea kuvifanya katika mziki wake. So DiamondPlatnumz ni moja kati ya watu mashuhuri kabisa, mastaa wakubwa kabisa katika kipande cha Afrika kutokana na vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa akifanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba mziki wake unafika pale international na pia unaweza kumzalia matunda mengi sana kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akivifanya. So DiamondPlatnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubalika sana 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 kwa kila lika, lakini pia kwa watu wakubwa, watoto, kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akimiliki pesa nyingi, na hivyo kila mmoja kuamini kabisa pesa zile hazijaletwa tu kwa bahati mbaya, bali ni kutokana na juhudi, lakini na nidhamu kubwa sana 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 katika kazi. So kitu hiko hapo bana kimeendelea kumpa credit kubwa sana DiamondPlatnumz, na kila mmoja kumtazamia ama kumwangalia yeye kwamba ni moja kati ya icon ambazo kusema za ukweli zipo juu sana, lakini pia ziko makini kuhakikisha kwamba kazi zao ama kazi zake zinaweza kwenda na zinaweza kuhappen. So kitu hiki hapo kimekuwa kikubwa sana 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 kwa upande wa DiamondPlatnumz. Lakini bwana, tatizo la DiamondPlatnumz limekuwa ni moja tu, ni kuweza ama kutoweza kucontrol baby mamas wake, na hiko kitu bana ndo kimekuwa changamoto sana kwa DiamondPlatnumz. Ukiachana kuwa na pesa nyingi, ukiachana kuwa na kufanya kazi kwa bidii, ukiachana na vitu vyote ambavyo amekuwa akivifanya, lakini weakness yake tu ni hiyo hapo moja ambayo yeye kama yeye anashindwa kabisa kukaa na baby mamas wake, yani anashindwa kujenga maisha ama anashindwa kujenga familia yake na baby mamas wake ambaye anakuaga nao, na hilo ndo limekuwa ni changamoto ama tatizo kubwa sana kwa upande wa DiamondPlatnumz. So kitu hiki hapa bwana, mama DiamondPlatnumz this time ameamua kuingilia kati na kumwambia DiamondPlatnumz kama kweli yeye mama DiamondPlatnumz ni mtu ambaye anamheshimu na anampenda sana, basi anamuomba kabisa amuoe TanashaDonnaOketch. E bwana, vitu hivi hapa vimeweza kuibuka chini chini ya familia na kuonekana kwa kabisa Mama Diamond ni moja kati ya watu ambao wamejitahidi sana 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 kukaa kimya kutokana na DiamondPlatnumz na TanashaDonnaOketch kuweza kuondoka mikononi kwa kila mmoja na kila mmoja kuweza kumkwepa mwenzake na kila mmoja kuamua kumove on na maisha yake. Lakini mama DiamondPlatnumz anaonekana kuto kukubali kabisa DiamondPlatnumz kumwacha TanashaDonnaOketch apeperuke, yani asiweze kumwoa. So mama DiamondPlatnumz ameweza kufunguka na kusema kwamba DiamondPlatnumz lazima ajielewe kwamba TanashaDonnaOketch ni mwanamke ambaye ni mzuri na ni mwanamke ambaye hauwezi kumpata sehemu yoyote ile. So lazima uwe makini unapokutana na wanawake ambao ni wazuri na wanawake wanaojielewa. Hivyo kitu hiko hapo bana kimeweza kujenga taswira kubwa sana kwa upande wa mama DiamondPlatnumz, na watu wengi wakimpongeza sana mama DiamondPlatnumz kwa uamuzi ama kwa maneno ambayo anayatoa kwa kijana wake DiamondPlatnumz, kwa sababu DiamondPlatnumz kama DiamondPlatnumz ni kijana mdogo ambaye hawezi akaelewa mambo makubwa sana ya kiutu uzima. Kwa hiyo sometimes mama yake inabidi aingilie kati kutokana na kitu ambacho kinaweza kuhappen kati yao. So mama DiamondPlatnumz ameweza kuongea hilo kwa hasira na kwa uchungu kabisa na kumwambia DiamondPlatnumz kwamba sometimes inatakiwa sana abadilike, kwa sababu wanawake kama wanawake siku zote hawawezi kuisha. Yani usitegemee kwamba wewe eti utaweza kuwamaliza wanawake wote duniani na wakakupatia kile ambacho wewe utakipata, lakini unachotakiwa kukijua tu ni kwamba wanawake kama wanawake wao watakupa tu Kitu kidogo ambacho wewe hautaweza. Na pia wanawake, kila mwanamke atakuwa na weakness zake, lakini kwa TanashaDonna Oketch, Mama DiamondPlatnumz amefunguka kwamba ni mwanamke ambaye kusema za ukweli ana kila sababu ya kuweza kuolewa. Kwanza ni mzuri TanashaDonna Oketch, yani ukimwangalia tu ukimvutia taswira, TanashaDonna Oketch mwenyewe kabisa ni mzuri na hana pingamizi kuhusu hilo hapo, utamwona kabisa. Lakini kubwa pia TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa na tabia njema sana na kila mmoja amekuwa akiwa kivutio kwa TanashaDonna Oketch kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao utawaona kabisa wakiwa matured well, wakiwa matured enough, wakiwa very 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 sensitivity, lakini pia very very creativity, lakini pia ni very very serious female, kwa sababu siku zote mtu ambaye jinsi ambavyo unaweza kumsoma ama unavyoona anavyo act, basi ujue ndio hivyo hivyo alivyo. Na TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada kusema za ukweli ambao hutamuona akiwa na mambo yale ya ajabu ajabu hata siku moja. Ni mdada ambaye anaonekana is very very matured na akionekana kabisa ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipendwa na wakijipenda sana sana sana, kwa sababu wadada hawa hapa, wadada siku zote bana wanaonekana kama vile wakiwa ni wazinguaji, lakini kwa TanashaDonna Oketch imeonekana ni kitu tofauti kabisa, na kila mmoja akionekana kabisa kumpenda TanashaDonna Oketch kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu ambavyo ni vya msingi, lakini si vya msingi tu, lakini pia ni vitu ambavyo kila mmoja amekuwa akijivunia kutokana na kitu kile pale ambacho amekuwa akikifanya TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana, ama wamekuwa wakifanya vitu ambavyo mpaka watu ambao ni maarufu lakini pia watu wa heshima wamekuwa wakimpenda sana TanashaDonna Oketch, na hii haijaja bahati mbaya, ila ni kwa sababu ya zile tabia za TanashaDonna Oketch, na ndio maana ukisikia DiamondPlatnumz lazima apewe amri ya kuweza kumuoa TanashaDonna Oketch, it means that watu hao hapo wameona ukweli ama wameona kitu gani ambacho TanashaDonna Oketch wamekiona, na watu hao hapo ujua wanamtakia kitu chema mwanae ama mtoto wao DiamondPlatnumz, kwa sababu DiamondPlatnumz angeweza kuoa mwanamke ambaye angeweza kumsumbua, angeweza kumpa stress katika maisha yake, lakini at the end of the day tunaona kabisa watu ambao wamemzunguka wanajua kitu gani ambacho ni bora na kitu gani ambacho sio bora, na ndio maana wanamkazania sana amuoe TanashaDonna Oketch kwa sababu ni mwanamke ambao yeye DiamondPlatnumz na TanashaDonna Oketch wamekuwa wakiendana. So ni kitu kizuri ambacho tunasubiria kwa TanashaDonna Oketch na DiamondPlatnumz waweze kuoana. Sisi tunachoangalia tu ni macho yetu na kuangalia when kitu hiki hapa kitaweza kuhappen. So mtazamaji wangu, ni kusihi tu uweze kudondosha, uweze kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.